Sasa na furaha kubwa sana leo tupo pamoja na Tundu Lissu, na nataka nimpe nafasi kidogo aweze kuchangia katika mada yetu. Na labda tu Lissu, tuanze moja kwa moja na habari ambayo sasa hivi tunaona inazunguka mitandaoni kuhusiana na operesheni maalum ambayo inaendelea huko kusini. Hizi taarifa kuna uthibitisho kwamba ni za kweli, na kama ni kweli mimi binafsi naona zinatisha sana, lakini ukiangalia kisheria pia na kibinadamu au kiutu, je, iko vipi? Hii inakubalika, iko ndani ya katiba na sheria ama iko vipi? Karibu sana Lissu.
Asante, asante Shangazi Maria, mnanisikia?
Na kusikia vizuri, na kusikia uko stereo kabisa.
Asante, asante na nashukuru kwa fursa. Naomba niwasalimu wote mliopo humu ndani na wote mnaosikiliza.
Karibu.
Swali lako unauliza kama hizo taarifa ni za kweli au la.
Ndio.
Na jibu langu ni kwamba na mimi nimeona huo waraka, nimeona na barua iliyokuja na huo waraka, barua ya mkuu wa majeshi ya nchi hii, ya mkuu wa majeshi, na nimeiona hiyo pamoja na huo waraka ambao nimeuona mtandaoni, lakini nimeona na covering letter iliyoandikwa na iliyosainiwa na Chief of Defense Forces. Sasa mambo ya mtandaoni ni mengi sana. Inawezekana kabisa huo waraka na hiyo covering letter niliyoiona ni mambo ya kutunga. Inawezekana kabisa ni mambo ya kutunga, kwa sababu tunaishi katika hii dunia ya social media. Kwa inawezekana ni ya kutunga. Inawezekana vile vile yakawa ni mambo ya kweli, kwa sababu katika hii nchi yetu ya Tanzania mambo ya aina hii sio mageni. Vyombo vya ulinzi na usalama kufanya operesheni za kijeshi dhidi ya raia katika nchi hii sio jambo geni, ni jambo ambalo limekuwepo ya wakati wa uhuru. Sasa nisiwachoshe na mambo ya ukoloni, niwakumbushe tu matukio machache ya aina hii ya historia yetu ya baada ya uhuru. Wengi wetu tunamfahamu Mzee Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa nchi yetu. Sina hakika watu wetu wangapi wanaofahamu kwamba Mwinyi aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi miaka ya 70. Kama kuna wapo hawafahamu, basi niwaambie Rais Ali Hassan Mwinyi aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi mwaka 76, kulitokea operesheni ya aina hii hii, operesheni ambayo lengo lake ilikuwa kupambana na vitendo vya mauaji ya watu waliokuwa wanadhaniwa wachawi mikoa ya Mwanza na Shinyanga mwaka 76. Ilihusisha wanajeshi, ilihusisha polisi, ilihusisha magereza, ilihusisha usalama wa taifa, ilihusisha migambo kama hii ambayo inazungumzwa leo, hii ambayo ni waraka wake unatembea mitandaoni. Sasa wakati wa Mwinyi Vyombo hivi vya ulinzi na usalama vilishiriki kwenye hiyo operesheni ya kupambana na mauaji dhidi ya wachawi waliokuwa raia, dhidi ya raia. Ilifanywa kwa ukatili mkubwa sana. Watu wengi waliuawa, wengi waliteswa, mateso ya kutisha, ya kinyama kabisa. Wengi walipatiwa vilema, mali zao ziliporwa. Kulikuwa na uharibifu mkubwa sana wa haki za wananchi. Mwaka 76, miaka takriban 46 na 7 iliyopita.
Semani Lissu. Kwa hiyo ukisema jeshi ni jeshi la wananchi, maana unajua kuna jeshi la polisi, jeshi.
Jeshi la wananchi, hili jeshi ambalo linaitwa jeshi la wananchi, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Ukiona kwenye huu waraka wameandika VUU, kuna kitu ukisoma soma unaona VUU, vikosi vya ulinzi na usalama. Unanifahamu?
Sawa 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 sawa.
Sasa baada ya mauaji yale na unyama wote ule, likawa kashfa ikajulikana, akaiundia tume ya uchunguzi, tume ya rais kuchunguza hizo tuhuma za vikosi vya jeshi la ulinzi na usalama vya nchi hii kutesa na kuua raia wasiokuwa na hatia. Kumbuka, hatia huwa inatangazwa na mahakama tu, kuua watu wasiokuwa na hatia. Na ile tume ya Mwalimu ikathibitisha unyama ule, na kwa sababu ya tume ya rais kuthibitisha unyama ule, Mzee Mwinyi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, alilazimika kujiuzulu wadhifa wake. Kuna barua huwa iko mitandao ya Rais Mwinyi ya kujiuzulu, iko mitandaoni. Akajiuzulu aliyekuwa mkuu IGP Elangwa Shaidi, Inspekta Jenerali wa polisi. Akajiuzulu naibu waziri wa mambo ya ndani huyu mzee wa kipare huyu alifariki kipindi fulani, wakamzuia Lowassa kwenda kumzika. Peter nani yule mzee nani yule?
Msuguri alikuwa Msuguri.
Hapana, Peter nani, mzee mmoja mpare maarufu sana, watamfahamu mlioko ndani. Alikuwa na
Watani DM, ndio, endelea endelea. Lissu, hatukusikii. Upo? Okay. Lissu, hatukusikii. Ngoja tu mute mic yako. Lissu, nadhani sijui kama unanisikia, husikiki kwa sasa, ni kama mic yako imeingiliana ama ulipigiwa simu. So nitakachofanya hapa
Amemute.
amemute, mi ndo nimemute kwa sababu alikuwa asikiki. Sasa ngoja tumrudishe tena. Nadhani sasa hivi atakuwa ananisikia Lissu. Lissu, sasa rudi, gusa hapo mic, utarudi moja kwa moja juu. Kuna watu wameomba hapo link, naomba kama uko kwenye space ukiingia hapo juu utakuta kuna tweet nimepin, zitafute kwenye the pinned tweets hapo juu, utaona hiyo link ya Telegram ambapo unaweza ukaingia ukaipata vizuri. Lissu, naomba upande juu kama unanisikia. Naona umeanguka, so nimesha kutoa na inabidi tu urudi uombe tena mic. Okay, naona kidogo inasumbua, imeyumba. Okay, sitaki kwanza kuendelea na mtu mwingine yoyote mpaka tumrudishe kwanza, ili tuweze kupata madini vizuri kabisa. Naona ametoka kabisa kwenye space. Basi ngoja tusubiri arudi, alafu tuweze kumrudisha tena hapo juu. Ile link niliyomtumia iko moja kwa moja inaingia hapo juu.
Waraka ambao unazungumzwa upo hapo kwenye Telegram channel. Nashauri watu ili kuweza kuelewa vizuri anachokiongelea Tundu Lissu wakaipakue waisome, na tutaendelea kutafuta njia ya kuthibitisha uhalisia wake. Lissu, unanisikia sasa? Mic yako iwashe, iko muted. Washa mic, Lissu. Yeah.
Hapo
Oh. Hapo safi, safi kabisa. So ulikuwa umesahau jina la huyo mtu, umesema ni mzee mmoja wa Kipare.
Peter Kisumo,
Ndio Kisumo, you are right.
Peter Kisumo,
Ah, I say.
Mzee Peter Kisumo alijiuzulu pamoja na mzee Mwinyi.
Ndio, tuendelee.
Unafahamu?
Ehe.
Sasa hiyo ilikuwa mara ya kwanza ya majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi hii kutumika dhidi ya raia wasiokuwa maji. Unanifahamu?
Ndio, ndio.
Baada ya
Ndio.
hapo tumekuja miaka ya 80, mgomo wa wafanyakazi wa kiwanda cha miwa cha Kilombero mwaka 85. Unanifahamu?
Sawa sawa. Ndio, ndio, ya Kilombero, ndio.
Kulifanyika maseka Kilombero yaliyofanywa na polisi FFU.
Ndio.
Yakaundiwa tume iliyoongozwa na Jaji Mrosso, Jaji John Mrosso. Jaji John Mrosso alikuja kuwa jaji wa mahakama ya rufani ya Tanzania miaka ya mwanzo ya 2000.
Sawa sawa.
Baada ya
Sawa sawa.
na tume yake ilithibitisha kwamba polisi walifanya mauaji yale kinyume cha sheria, kinyume cha taratibu. Tumekuja miaka ya 90, mauaji ya wachimbaji wadogo wadogo Bulyanhulu, Shinyanga. Unanielewa?
Ndio, ndio.
Katika miaka ya 2000 mauaji ya wafugaji waliokuwa kwenye bonde la Kilombero.
Ndio.
Kikwete alipoingia madarakani tu 2005 ile, akaunda tume iliyoongozwa na jaji wa mahakama kuu wakati huo, Jaji Othman Chande, Mohamed Chande Othman, aliyekuja kuwa jaji mkuu.
Sawa sawa.
Ripoti ya mauaji ya
Hata mimi sijawahi kuiona.
iliundiwa, hayo mauaji ya wafugaji yaliundiwa tume na Kikwete, tume ya Jaji Othman akiwa jaji wa mahakama kuu.
Sijui imewekwa.
Baadaye wakati Kikwete akiwa kipindi chake cha pili, kumbukeni operesheni Tokomeza Ujangili, operesheni ya
Ndio.
kijeshi, operesheni mbili zile, operesheni za kijeshi dhidi ya raia wasiokuwa na silaha, wasiokuwa na hatia, wafugaji. Wanaambiwa wamevamia maeneo ya hifadhi. Hiyo operesheni Tokomeza iliundiwa tume kamati teule ya uchunguzi ya bunge.
Hatari.
Nilikuwa bungeni tayari, na kamati teule ya bunge ilichunguza mauaji na utesaji, mambo ya kutisha kabisa. Watu waliuawa kwa mamia na majeshi haya. Na operesheni Kimbunga ilikuwa hivyo hivyo. Wafugaji wanadaiwa watu Wanyarwanda, uongo mtupu. Watu wamekaa Tanzania miaka yote, Kikwete amegombana na Kagame, watu wakaanzishiwa nini?
Operesheni, watu wakateswa, watu wameuawa, mambo ya hovyo kabisa. Hii ya Kikwete.
Ndio.
Sasa tuje ya nani? Operesheni za Magufuli.
Mhm.
Operesheni za Magufuli za kikosi kazi, Mkuranga, Kilwa, Kibiti, Rufiji, mamia ya watu waliuawa, mamia wanauawa na majeshi, majeshi ambayo kwa jina lao Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na mimi niliwahi kuonyeshwa siku za nyuma, niliwahi kuonyeshwa kiapo cha wanajeshi wakati Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaanzishwa mwaka 64. Hawa wanajeshi walisema sisi ni jeshi la ulinzi la wananchi, hatutageuza bunduki zetu dhidi ya wananchi. Leo kwa waraka huu na kwa haya matukio ambayo nimeyasema, Jeshi la Ulinzi la Wananchi limegeuza bunduki zao dhidi ya wananchi. Ukisoma huo waraka unaona mambo wanayozungumza. Watapewa bunduki na risasi, kutakuwa na ndege za kivita na helikopta. Unanielewa?
Ndio, ndio, ndio.
Kutakuwa na drone, zile ndege zilizokuwa zinazorushwa zisizokuwa na za
Na rubani.
na rubani.
Isiyokuwa na rubani.
Inaitwa operesheni huwa za kijeshi, imeamuriwa na mkuu wa majeshi. Ni ya operesheni ya kijeshi dhidi ya watu gani? Wafugaji.
Kwa nini wafugaji?
Kwa sababu nchi hii tumefukuza wafugaji katika maeneo yao yote. Tumewaondoa Umasaini, tumewaondoa Usukumani, kwa sababu tumegeuza maeneo yao kuwa maeneo ya hifadhi. Hifadhi zote ziko kwa maeneo ya wafugaji. Tumewaondoa kwenye maeneo yao, waende wapi? Wanaelekea kwenye mikoa ya kusini, mikoa ya kusini ambayo kihistoria sio mikoa ya kifugaji. Liwale, Lindi, wapi? Haya sio maeneo ya wafugaji kihistoria, lakini tumewaondoa kwenye maeneo yao waende wanai. Lakini kila mtu, nyama ikikosekana tu Watanzania wanapiga kelele.
Kweli.
Sasa kumekuwa na sera za serikali ambazo ni sera adui kwa wafugaji, ndio hizi. Kwa ukisoma huu waraka wanasema wenyewe watu wanaenda kushughulikiwa ni wafugaji, watauawa, watateswa, watanyang'anywa mifugo yao, itauzwa kwenye minada iliyoandaliwa, minada ya uongo uongo, watatiwa umaskini kama ilivyotokea operesheni Kimbunga, kama ilivyotokea operesheni Tokomeza, kama ilivyotokea kwenye operesheni ya kuondoa watu Loliondo ya kishenzi. Tusipoyasimamisha kwa kupiga kelele, tutakuwa tunatenda dhambi kubwa, tutakuwa tunashiriki katika hii dhambi kubwa dhidi ya Watanzania. Kwa hiyo ombi langu kwenu, huo waraka huo, na mkitafuta mtakuta hiyo barua ya mkuu wa majeshi ipo, nimeiona mie mtandaoni. Sambazeni hizo taarifa kila mahali dunia nzima. Kama kuna mtu
Lissu, kama vile imekata kwako tena sauti.
Lissu?
Yeah?
Ya, ulisema tuisambaze dunia nzima, na kama kuna mtu
Mtu wa kuweza kuanza kuitafsiri, aitafsiri Kiingereza na kwenye lugha zingine za kimataifa ili dunia ifahamu kinachoendelea. Na
unafikiri kwamba wanaweza wakachukua kweli hatua hizo? Maana waraka inatisha sana, inaonekana kuna mabilioni yatatumika.
kelele, kama wewe ni mwoga, waondoka hapa ukafanye mambo mengine regardless of the consequences. Kwa kama kuna watu wanaogopa hawatufai.
Very, very.
Unanielewa?
Labda mimi niulize Novemba hapa, Disemba, mwezi wa kwanza, January, February, kwa nini muda huu?
Hayo, hilo swali halina maana yoyote shangazi, halina maana yoyote. Swala ni kwamba tumekuuawa lini?
Ndio,
We shouldn't be
nimekuelewa, nimekuelewa.
hilo swali kwamba sasa hivi nini, hilo halifai, hilo tutalizungumza baadaye. Right now kazi ni kuokoa maisha, kazi ni kuzuia hii murderous madness.
Walivyoiweka kwenye waraka, wanasema kwamba wanaenda kuzuia watu kuuana, yaani wanasema wanabaka, wanaua wenyewe kwa wenyewe, ingawa zaidi of course wanasema ni wafugaji wanawaua wakulima.
Nani
Ndio.
maswala yote hayo, hizo tuhuma zote hizo zimethibitishwa na mahakama gani?
Hakuna wala hata habari mimi sina hiyo, sijai kusikia.
Hilo la kwanza, hilo la kwanza. Hizo tuhuma ni tuhuma tu. Pili, kukiwa na tuhuma za aina hii, utaratibu unaotakiwa kufuatwa ni utaratibu wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi tofauti na jeshi la wananchi wa Tanzania. Jeshi la polisi wamefundishwa kushughulika na raia. Jeshi la polisi lina deal na civilians. Jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania ni jeshi la vita la kupambana na watu wenye silaha kama zao. Wamefundishwa wao kuua, hawajafundishwa kukamata wahalifu. Unanifahamu?
Ndio,
Idara ya usalama wa taifa sio law enforcement agency, hawana police powers. Kazi yao sio kuhangaika na wahalifu wa kawaida wa kiraia. Kazi yao ni nani anataka kupindua serikali. They are not civilian, hawadili na civilians kama hawa wafugaji wanaowasema. Magereza wanaenda kufanya nini kwenye operesheni hii? Magereza kazi yao ni kudili na wafungwa, wafungwa waliokwisha kushtakiwa na mahakama, wamehukumiwa na mahakama, ndio wanapelekwa magereza kwenda kudili na watu waliofundishwa kushughulika na watu waliopatikana na hatia. Unawapeleka kufanya nini kwenye operesheni hii? Unanielewa?
sawa, ndio. Na uhamiaji nimeona mpaka uhamiaji.
Na uhamiaji gani?
Yani,
Eh? Nani ambaye ni mambo yale yale, uongo ule ule wa Loliondo kwamba Wamasai hawa wanaotakiwa kufukuzwa kwanza sio Watanzania, na mipakani huko kila mahali watu wanaokuwa targeted na serikali, uhamiaji wanatumika kwa haya sio raia, ili kurahisisha nini? Kuwaumiza. Ukitaka kuua mbwa unamuita majina mabaya, ukitaka kuumiza raia
okay, Lissu kidogo umepotea. Lissu hatukusikii. Yeah.
hapo
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Labda na swali moja, kuna jeshi la akiba imerudiwa rudia, hiyo ni jeshi gani?
migambo. Jeshi la akiba ni migambo.
No.
Migambo.
Ina maana kwamba karibia majeshi yote ya ulinzi na usalama wako hapo sasa.
Kwani nimesema angalia hiyo waraka sawasawa. Kuna vitu vinaitwa VUU, vikosi vya ulinzi na usalama.
Wamesema lead agency itakuwa ni polisi alafu wengine, lakini jinsi inavyoonekana ni kama hii iko owned na jeshi, lakini si ndio?
Ayo, mtoa amri ni mkuu wa majeshi. It's a military operation. Atakayetoa magari ya vita ni nani? Soma huo waraka. Magari ya deraya, troop carriers. Unanifahamu?
Kweli ni vita, ni vita vya ndani.
Ndege za kijeshi, ndege za inaitwa ndege za nyuki. Ndege za nyuki ni kitu gani? Hizo helikopta sio helikopta gunships hizo zilizonunuliwa Ufaransa wakati wa Magufuli.
Inawezekana si zile ni battle kabisa, ina submachine gun kabisa.
Kuna vita gani? Kuna vita gani na wafugaji ya kujustify? But kombania ngapi zimeandikwa?
Ngapi? Taja ili wale ambao hawajaisoma.
Kombania wanaotakiwa ni 900 na ushee. Kombania ni watu kama 120 na 30 thereabout. Gawa.
Hatari sana, hatari sana. Na hawa ni highly trained, yani wamefunzwa.
Wamefundishwa vita. Soma huo waraka, soma huo waraka. Ni operesheni ya kijeshi dhidi ya raia. Kwa hiyo
Geneva Convention, Geneva Convention hii inakataza, ina maana kwamba hii ni crimes against humanity.
ni crimes against humanity are going to be committed.
Yeah. Hii ICC, hii ICC kabisa, moja kwa moja bila maneno.
Yes. Sasa sasa nimesema hivi, tunaweza tukazuia, na namna ya kuzuia ni kupaza sauti, kuhakikisha imekwenda kila mahali, watu wenye access na ofisi ya nani ya High Commissioner Umoja wa Mataifa, the United Nations High Commissioner for Human Rights, wapeleke huo ujumbe kwa United Nations High Commissioner for Human Rights.
Ndio. Ehe, tupe suluhisho. Ndio. Sawa sawa. Naona tena mtandao umeyumba. Lissu hatukusikii. Hebu jaribu kutafuta hapo mtandao vizuri, sijui utarudi tena. Yeah. Yes, unakusikia sasa.
Ehe.
Umesema ipeleke kwa Commission of Human Rights?
United Nations High Commissioner for Human Rights in Geneva, peleka kwenye diplomatic missions zilizoko Tanzania, EU, Marekani, Uingereza, Ufaransa, everywhere.
Ndio. Ndio.
Peleka kwenye African Commission on Human and People's Rights Arusha.
Sawa sawa.
Kelele, kelele, kelele.
Wananchi mnafikiri hawafahamu kwamba hii operation, maana nimeona imeandikwa Novemba 13. Unafikiri operation itakuwa imeshaanza kimya kimya?
Itakuwa imeanza, tumefahamu leo, tuanze kelele leo.
Sawa sawa.
Hatuna muda wa kupoteza.
Kabisa kabisa kabisa
Yes, na kila mtu anaweza kufanya hivi, kila mtu anaweza akaforward a message.
kabisa.
Kama mtu anaona kwamba ni hatari kwake, ajiondoe. Nchi haitakomaa, mambo hayatakomeshwa na watu wanaojiogopea nafsi zao.
Kumbuka operesheni Tokomeza ilikataliwa kwanza, yani ilikuwa denied bungeni.
No,
Nakumbuka walikataa kata kata kwamba hakuna.
I'm saying it is time to act. It is time to act, and the time to act is yesterday.
Sawa sawa.
Mi nimemaliza.
Sawa sawa. Asante. Labda niulize tu hapa, najua kuna watu nataka tubaki kwenye topic leo. Nimeona kuna maswali lakini hayahusiani na topic. Tuko kwenye topic kuhusiana na hili la polisi kutesa raia, kuua raia, lakini pia kuhusiana na waraka huu. Kama kuna mtu ana swali ambaye ana maiki, naomba aulize swali muda huu huu.
Kama sio, basi tumruhusu Lissu aweze kuendelea na shughuli nyingine kwanza. Okay, sijaona mtu amewasha maiki. Kwa hiyo Lissu, kama utapenda kuendelea kubaki ni sawa, najua una majukumu mengi, lakini nadhani wito wako umesikika na tutaifanyia kazi kwa kweli. Kuna watu wameniuliza iko wapi, nitawapa link na hiyo kazi ya kufanya tafsiri itaanza mara moja, msiwe na shaka.
Sawa sawa.
Asante sana Lissu, na Mungu akubariki sana na akutunze.
Amina, amina.
Asante, shukrani.